Lakini sio Mange Kimambi, yule hana hela kabisa. Yaani sioni kwamba ana hela. Simuoni hata kula bata hata siku moja, namuona na kiwigi chake anaingia kwenye swimming pool anatoka, inaishia hapo. Alikiba lao angetoka akaja kwa Diamond akafanya kazi na Diamond alafu ikapostiwa kwa Diamond, ina maana King Music Record ingefanya nini? Ingezima. Konde Boy tisia kwamba kazi zinazofanana mara nyingi kuna kuwa kuna hivi. Yaani omba tu kwamba achane na masala rais, angalie maisha yake na watoto wake. Omba tu kwamba achane na masala rais, angalie maisha yake na watoto wake.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Yaani wanajiweka kwenye maisha kama haya. Na sidhani kama ana maisha ya kubabaisha. Sijaona maisha yote ya kubabaisha kule Marekani. Kuna watu wana hela mzee hapa hapa TZ. Lakini sio Mange Kimambi, yule hana hela kabisa. Yaani sioni kwamba ana hela. Simuoni hata kula bata hata siku moja, namuona na kiwigi chake anaingia kwenye swimming pool anatoka, inaishia hapo. Hana, yani siwezi kufananisha, yani siwezi kumzungumzia mambo Mange Kimambi na masala rais. Sema tu mimi namuomba tu kwamba achane na masala rais, angalie maisha yake na watoto wake. Yeah.
Okay, sawa. Tukirudi katika hali sasa ya tukio ambalo bado tunalipeleka katika siku za mazishi, maana tumebakiza kama siku moja hivi, si ndio? Kuna jambo ambalo labda nizungumzie katika upande wa wasanii, eh? Kuna baadhi ya wasanii ambao walijoini pamoja na kufanya kazi za pamoja. Mfano mzuri Diamond Platnumz hakuweza kufanya kazi peke yake, ila aliweza kuita baadhi ya wasanii na kufanya nao. Unadhani kwa nini katika korabo ya Diamond ambayo naweza nikasema kafanya na wasanii wengi wengi kuhusiana na Magufuli, unadhani kwa nini Alikiba hayupo au kwa nini Harmonize hayupo katika ile nyimbo?
Mwanangu, wale hawawezi kukutana hata siku moja wakafanya kolabo kwa pamoja, hata kama ni kolabo ya mazishi wala nini. Kwa sababu Alikiba lao angetoka akaja kwa Diamond akafanya kazi na Diamond alafu ikapostiwa kwa Diamond, ina maana King Music Record ingefanya nini? Ingezima. Konde Boy, Konde Gang, si ndio? Angetoka angekuja kwa Diamond akafanya na Diamond, ina maana yake ingezima, ingezungumziwa tu na Diamond. Kwa hiyo lazima kupatikane ushindani. Ule ni ushindani na watabaki kwa washindani siku zote, na hawezi kuacha kuwa ushindani kwa sababu muziki ni ushindani. Ili ufike sehemu lazima upate mshindani mwenzako, yani upate mpinzani. Ukipata mpinzani basi utafika, kwa sababu kutatomana na ile timu watakuzungumzia vibaya, hawa watakuzungumzia vizuri, ndipo pale mnapata nafasi ya kuingiza hela vizuri. Kwa hiyo hawezi kukaa pamoja wakafanya jambo pamoja, yani tusahau kabisa hilo. Yeah.
Kuna kauli ambayo hayati John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuiacha kwamba hatusiishi ile kimakabila, kivyama, kikubwa ambacho amesisitiza ama alisisitiza ni umoja. Unadhani umoja ambao Rais Magufuli kwa usia aliotuachia, Watanzania tuna ukiuka?
Kuna watu ambao kwamba wanafuata na kuna watu ambao kwamba hawafuati. Sisi binadamu tunajielewa, sisi wenyewe tunajielewa. Kuna mtu unamweza, Mwenyezi Mungu mwenyewe akatoa amri bana msizini. Kuna watu hawazini kweli, lakini kuna watu wanazini. Kwa hiyo sio kila mtu anafuata sheria. Yeah. Japokuwa ni lazima kwetu sisi kuifuata sheria. Yeah, lakini hata katika sheria za kidini pia tunaambiwa tusifanye hivi, lakini mwisho wa siku tunafanya nini? Tunakiuka na tunafanya. Kwa hiyo binadamu tuko hivyo, lakini kikubwa yani kwamba tufuate pia yale maneno ambayo kwamba mzee katuachia, yatatusaidia sana, kwa sababu yule mzee alikuwa na kichwa cha kuona mbali sana, na ndio maana alikuwa maskini halali sana, anatupambania sana sana zaidi ya sana. Kwa hiyo yale usia, ule usia ambao kwamba ameuacha tufanyie kazi ili utusaidie katika maisha yetu, na imani utatusaidia sana. Yeah.
Binafsi yangu nikaona kwamba hii ndio njia ya kipekee sana wasanii kuweza kuonesha umoja wao. Sasa design kama wametu disappoint. Kwa upande wako wewe ni msanii, unadhani kikubwa hasa tukiachana na masuala sijui kwamba kiposti itakuwa hivyo, kiposti kikubwa haswa unadhani ni kitu gani ambacho kipo katikati?
Ndio hivyo hivyo, ushindani na labda chuki, unaona katika kazi zozote. Acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hakuna kazi ambayo kwamba mtu ataweza kumsupport mwenzake, hasa kwamba anajua kwamba mimi hii kazi hii mimi naifanya, alafu na King Po na yeye anafanya. Yaani inakuwa sawa anakusupport kishingo upande, lakini asilimia 99 kwamba kazi zinazofanana mara nyingi kuna kuwa kuna hivi. Yaani kwa sababu anajua nikimsupport huyu anaweza labda nyota yake ikawa kubwa zaidi, akanitangulia zaidi. Kwa hiyo asilimia 99 kuna kuwaga hivyo. Yaani inakuwa ni ngumu sana mtu kusupport kazi ambayo kwamba inafanana na kazi yako ya.
Okay, sawa. Nadhani kesho kutwa tunakwenda kumpumzisha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Umejiandaje kwamba utafuatilia mazishi kupitia TV au utaweza kufanya njia gani ambayo itaonyesha kwamba uko pamoja na tukio la mazishi ya rais aliyekuwa Rais John Joseph Magufuli?
Yaani natamani kuwa karibu, lakini si unajua kila kitu yani ni mipango na vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Mwenyezi Mungu kama amenijalia kufika inshallah nitafika, kwa sababu upendo wake bado upo kifuani mwangu. Kwa hiyo lazima nimsindikize. Kwa hiyo kama sitoweza, labda uwezo au nini hautonifikisha huko, basi hata kimoyo moyo nitafika kiroho. Yeah.
Okay, sawa sawa. Mimi nadhani labda kwa kumalizia malizia, una lipi kubwa la kumwambia dada yetu Mange Kimambi kwanza?
Kubwa yani kama dada yangu namwambia, yani namuhusia achana na hiyo story. Mwanzo aache kuposti post, aache kumposti post alafu na kuandika andika vitu vibaya. Yeye kama nitegemea ilikuwa ndio kiki yake, basi asahau, kwa sababu mtu ashakufa. Hata ukijaribu kuzungumzia itakuwa haina tena maana kama mwanzo. Kwa sababu mwanzo alikuwa akimbeba mambo Mange Kimambi, ni kweli ni rahisi, kwa sababu watu wote walikuwa anamuongelea mpaka rais, tunashtuka unajua. Lakini sasa hii kashaondoka, achana naye, muache kama ilivyo, angalia maisha yako na watoto wako, hivyo tu.
Okay, na lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa upande wa Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba?
Kivipi yani sijaelewa?
Yaani kutokana na hii utengamano ambao umeonyesha kutofanya kazi ya pamoja kwa ajili ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, una lipi la kuambia hawa wasanii watatu, kwa sababu ndio tumeona kama ndio nguzo ya Tanzania?
Hapana, mimi nawaombea Mungu wapambane kwa sababu huwezi kuwapangia. Kila mmoja na kichwa chake na wana uongozi ujue. Mimi mdogo lakini wana uongozi wakubwa sana wanawakalisha chini. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanajua jinsi gani tutakavyoenda na wanajua kwa nini wanafanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kuingilia, lakini kushikana ni kitu muhimu sana kwa sababu inajenga hata taifa. Lakini kama wenyewe wanajua siri zao ni nini kwa sababu wanafanya hivyo, basi siwezi kuwashauri chochote ya.
Gold Medi, kwa kumalizia malizia, lolote lile basi watazamaji wa King Po TV wanakusikiliza.
Mimi cha kumalizia kikubwa, mwanzo wa Tanzania, hebu wajaribu kumpotezea kabisa Mange Kimambi. Manake unajua mtu ukimpotezea hawezi kufanya upumbavu kama huo, unaona? Lakini ukinang'ania kumwangalia ma comment ndio unazidi kumpa power ya kufanya kile kitu ambacho kwamba anakifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupambaneni kumwombea Mungu, na kwa yule ambaye kwamba atajaliwa na uwezo basi apambane aende akamzike, na kama kuna mtu ambaye kwamba hana uwezo basi hata kiroho aendelee kupambania kumwombea Mungu inshallah, ya kitu kama hicho.
Okay, sawa. Mtandaoni kwa Instagram labda unapatikana vipi na vitu kama hivyo hapo?
Mimi najiita Goldmedi na aka yangu ni Ahmed, na pia ni mwanamuziki, nafanya muziki. Hivi kuna kazi zangu nimetoa hivi karibuni na bado naendelea kufanya kazi, na soon nitaachia collaboration. Siwataji na lakini kuna watu kama wawili nimewashirikisha kwenye kazi zangu mbili. Kwa hiyo very soon nitaachia mawa. Subscribe kwenye channel yangu, andika Goldmedi Hatuachani, utapata kila kitu changu.
Okay, mfuatiliaji wa King Po TV, ukifanya hivyo utakuwa poa, lakini pia usisahau kwenda kule Instagram kwa King Po underscore TV, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Oi, hii ni King Po TV, the best quality.